Intabi, sunna haitufundishi sisi kuwakosea adabu wazee wetu, hata kama hawapo katika mstari wa sawasawa. Yaani watu wengi wanajua kwamba mtu akiwa kwenye sunna basi ndo basi kila kitu, mzazi hana nafasi, mkubwa mwingine hana nafasi. Si hivi, sio hivi. Uislamu usomeshi hivyo. Ni mtu tu yeye amesoma ameelewa vibaya, sawa? Kwa sababu issue sio kusoma, issue ni kwamba wewe umeelewaje katika kusoma kwako. Unaweza kawa umesoma sana, lakini kumbe hujafanyaje, hujaelewa makusudio. Kwa Uislamu si jaziba, Uislamu si kuwadharau wazazi. Hata kama mzazi unaona hayupo sawa sawa, lakini sio maana yake wewe umdharau. Fikishie, mfundishe, mwelimishe, sawa. Naam. Mtu mwingine mpaka mzazi wake anamkimbia, anamkwepa. Mzee yule, mzee ataanza mambo yake hapa, anatafuta njia nyingine, sio? Sio kwa heshima, kumnyanyapaa. Na watoto wa kike nao hivyo hivyo. Tunaelewana? Mama yake yule anamkimbia. Au muda mwingine mtu anaweza kaa akaambiwa na mama yake, bwana mimi nakuja hapo nyumbani. Mimi natoka. Hataki mamake aje nyumbani kwake. Wapo shehe. Sio usije mimi natoka, hatoki wala nini. Haya matatizo makubwa sana.